Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Andika somo letu linaitwa Shinda Kushindwa. Kwa kumuomba Mungu akufadhili na kukusikizisha mahali ambapo umepoteza sauti ya kusikizishwa. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 20. Nitasoma katika jina la Yesu. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini utakula. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa tufe? Tukisema tutaingia mjini mnajaa, nasi tutakufa humo, na tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakimbia, kungali bado wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kituo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, wakaingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakaficha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakaficha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza, tunanyamaza. Mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupasa. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yoyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa, na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakawaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme aliposhukia. Ikatukia kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli na kipimo cha unga mzuri kwa shekeli, ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo sahihi katika lango la Samaria. Na yule akida akamjibu mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angelifanya madirisha mbinguni, je, jambo hili litawezekana? Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini utakula. Ikampata hivyo hivyo, kwa kuwa watu walimkanyaga langoni, akafa. Lengo la somo letu, andika, ni kumuomba Mungu atusikizishe chini ya msaada wake, ili tuwe na sauti mahali ambapo tulipoteza sauti. Lengo la somo ni kumuomba Mungu atusikizishe. Tumesoma Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 20. Mahali hapa kuna watu wawili. Mtu wa kwanza anaitwa Akida, mtu wa pili wanaitwa wakoma wanne, mtu wa tatu anaitwa Nabii Elisha. Nabii Elisha alileta neno la Mungu kwenye lango. Lango maana yake ni eneo lililobeba fursa. Na sura hii ya 7 Wafalme wa Pili inaongelea habari za uchumi wa mji wa Samaria. Biblia inasema ndani ya mji wa Samaria kulikuwemo na njaa. Njaa maana yake uhitaji. Unaweza ukawa uhitaji wa fedha ni njaa. Unaweza ukawa ni uhitaji wa mali ni njaa. Kwa mtu yoyote mwenye uhitaji wa kitu fulani na hana, maana yake kwa lugha ya Biblia ana njaa. Bwana akamtuma Elisha aende kwenye lango la Samaria. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Akasema, lisikieni neno la Bwana. Maana yake hao watu anawageuza wasisikilize njaa, bali walisikilize neno la Bwana. Elisha akawaambia, lisikieni neno la Bwana. Maana yake acha kuisikiliza njaa, acha kusikiliza sauti ya njaa, hata kusikiliza sauti ya mahitaji yako, msikilize Mungu kwanza. Akida alikataa kusikiliza, wakoma walisikiliza neno la Bwana.
Wakaacha kusikiliza njaa walionayo. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 5. Ili Mungu akufadhili na kukusikizisha mahali ambapo umepoteza kusikizishwa, zipo kanuni za kiimani zifuatazo. Kanuni ya kwanza, lazima kwenye lango lako la kule unakotaka kwenda, la kule unakotaka kuelekea, lazima pawepo na neno la Mungu linalokupa sauti ya Mungu ndani mwako, ili Mungu akufadhili na kukusikizisha. Kanuni ya kwanza, lazima kuwepo na neno la Mungu litakalokupa sauti ya Mungu ndani mwako. Wafalme wa Pili 7:1. Elisha akasema, lisikieni neno la Mungu. Kweli mna njaa, sikiliza neno la Mungu. Kweli mna mahitaji, sikiliza neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu kuna sauti ya neno. Kwa neno la Mungu lina sauti ndani yake. Watu wengi wanasikiliza neno, hawasikilizi sauti ya neno. Kuna tofauti ya kusikiliza neno na kusikiliza neno na sauti ya neno. Watu wengi wanasikiliza neno, hawasikilizi neno na sauti ya neno. Andika Zaburi 103 mstari wa 19 hadi 22. Neno la Mungu lina sauti. Biblia inasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Muhimidini Bwana enyi malaika zake, nyinyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Kwa Zaburi anasema muhimidini Bwana enyi malaika zake, nyinyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Kwa neno la Mungu lina sauti. Kwa lazima uisikilize sauti ya neno la Mungu. Ukipoteza kusikiliza sauti ya neno la Mungu, fahamu kuwa umepoteza kusikilizwa kwako kiroho na kiuchumi. Watu wengi wanasikiliza neno, lakini hawasikilizi sauti ya neno. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 17 na wa 18. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu wa Mungu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na sauti hiyo sisi tuliisikia, ilitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Biblia inasema hapa na kuthibitisha kwamba Yesu alisikia sauti ya neno. Kwa sauti ya neno ndiyo sauti ya Mungu. Kwa kitendo cha Yesu Kristo kuisikiliza sauti ya Mungu, Bwana akamfanya na yeye asikilizwe na watu. Ukiisikia sauti ya neno, itafanya na wewe usikizishwe kwa watu. Mathayo 13:54. Wale wa Israeli wakasema, amepata wapi huyu hekima hii na uwezo huu? Walimshangaa Yesu katika kusema kwake, kwa sababu alisikizishwa. Wakasema, amepata wapi? Kwa si kila mtu anayehubiri, anayefundisha anasikizishwa, lakini Yesu alisikizishwa. Kwa tunapokwenda kuomba leo, lazima kumuomba Mungu akusikizishe. Inawezekana wewe unahutubia, ni mwanasiasa. Inawezekana wewe unatoa mihadhara, ni lecturer. Inawezekana wewe unaongea na wateja. Omba Mungu akusikizishe. Kama ni mfanyabiashara, una wateja wako unaongea nao, omba Mungu akusikizishe. Unapoongea na mtu mwingine, omba Mungu akusikizishe. Ni mwalimu unafundisha, omba Mungu akusikizishe kwa wanafunzi. Maana yake Bwana akuwekee kwenye kinywa chako maneno yenye hekima na maarifa zaidi ya maarifa. Tunaweza kuulizwa swali, mimi na wewe, tunavyojibu ni tofauti, hata kama majibu yanafanana. Kuna mmoja atasikizishwa zaidi ya mwingine. Kuna wewe, ili uwe na good performance, uwe na viwango vizuri, lazima umuombe Mungu akusikizishe.
Kwa nini tuombe kusikizishwa? Wako wanadamu tunaofanya kazi nao, tunaokutana nao, wanaotumia nguvu za giza kusikizishwa. Wanatumia uchawi, wanatumia uganga kufanya watu wengine wawasikilize. Wewe mtu wa Mungu lazima uombe Mungu kwanza, ili na wewe Mungu akuletee msaada wa kusikizishwa, kwa sababu wapinzani wako wanatumia uganga na uchawi. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 11 utamuona mturutumbi mchawi. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akawashangaza watu wa Samaria. Kwa Samaria hapa tunaiongelea, akisema kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Huyu Simoni katika taifa la Samaria, watu walimsikiliza kwa sababu alitumia uganga na uchawi. Kwa wale unaoshindana nao kwenye hotuba, wengine wana uganga, wengine wana wachawi wao. Unasimama kujieleza, we maneno yako yanakatika, ye maneno yake yanatiririka, kwa sababu kaomba mizimu na majini ya msikizisha. Simoni mchawi alitumia mfumo huo. Hapa tunamuona Simoni, watu wakamsikiliza kwa sababu alikuwa na ndumba. Kwa hapa kanisa unafundishwa, omba Bwana akufadhili na kukusikizisha, ili uwe na sauti mahali ambapo wachawi na waganga wamezima sauti yako. Kwa Samaria yote walimsikiliza Simoni mchawi. Wafanya biashara walimsikiliza, wakulima wamsikiliza, wafugaji walimsikiliza. Maana yake yeye ndiye aliyekuwa na sauti ya mwisho katika mji wa Samaria. Lakini hapo Matendo ya Mitume 8 mstari wa 4 mpaka wa 8 tusome. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno la Mungu. Filipo akateremkia akaingia mji wa Samaria. Kwa Filipo akaingia mji wa Samaria akahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yaliyosemwa na Filipo. Kwa Filipo alisema neno, watu wakasikiliza maneno. Kwa mimi hapa ninasema neno, wewe unasikiliza maneno. Kwa ndani ya neno kuna maneno. Kwa ninapotoa mafafanuzi, maana yake nafafanua neno, hiyo ni sauti ya neno. Kwa watu wakasikiliza maneno ya Filipo. Wale wale waliokuwa wanamsikiliza Simoni mchawi sasa wamegeuka wanamsikiliza Filipo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akifanya. Kwa maana pepo wachafu waliwatoka wengi waliokuwa wamepagawa, wakalia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Wakamsikiliza kwa maana, lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. 13. Na yeye Simoni mwenyewe mchawi naye aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Kila mmoja aseme amina. Kwa Mungu akikusikizisha, wachawi na waganga wanaosumbua mji, wanaosumbua familia, wanaosumbua ndoa yako, wanaosumbua watoto wako, wanaosumbua kanisa, wote watageuka, watasema Yesu wako ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, kwa sababu wamekusikilia. Biblia inasema Simoni mchawi akaamini. Kwa lugha nyingine, Simoni mchawi akapoteza sauti aliyokuwa nayo juu ya watu, aliyokuwa nayo juu ya mji, Aliyokuwa nayo kwenye uchumi, aliyokuwa nayo juu ya ndoa za watu, akaipoteza, ikahamia kwa Filipo. Ndivyo itakavyokuwa. Pokea sauti ya Bwana. Bwana akusikizishe. Waliokutesa wanapoteza sauti zao toka sasa. Kwa hapa unaweza ukaona umuhimu wa kuomba Mungu akufadhili na kukusikizisha. Sauti ya neno la Mungu ikazima sauti ya uganga na uchawi. Zaburi ya 51:12. Biblia inasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Tafsiri ya furaha maana yake nirejeshee sauti ya neno lako. Kwa anaposema nirejeshee furaha, maana yake nirejeshee sauti ya neno lako. Zaburi 119 mstari wa 24 na mstari wa 89. Anasema shuhuda zako nazo ndizo furaha yangu na washauri wangu. Kwa ukitafuta tafsiri nyingine hapa anaposema shuhuda, maana yake sheria. Neno la Mungu ni sheria ya Mungu. Anasema Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Kwa anaposema furaha, maana yake anaongelea habari ya sheria za Mungu, na sheria ya Mungu ni neno lake. Kwa sheria zako ni furaha yangu, maana yake neno lako ni furaha yangu. Kwa leo tunapokwenda kuomba, tunamuomba Bwana aturejeshee sauti ya neno lake. Ndani ya sauti ya neno lake ndimo ilimo furaha. Kwa katika kuomba kwako, iwe asubuhi au jioni, omba Mungu akurejeshee sauti ya neno kwenye mfumo wa maisha yako. Ukiwa na sauti ya neno, itafanya wengi wakusikilize. Bwana atakuletea msaada toka juu ukusaidie kusikizishwa. Zaburi 20 mstari wa 2. Wakoma wanne walisikizishwa na Mungu. Twende Wafalme wa Pili sura ya 7 tulikosoma kwenye maandiko yetu. Biblia inasema kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha wakoma wanne walisikizishwa. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 6. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Wakoma wanne walisikizishwa na Mungu. Hapa kilichosikizishwa sio wakoma, bali neno lake alilolituma kwenye lango la Samaria kupitia na mtumishi wake Nabii Elisha. Isaya 55:8-11. Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwa maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshe ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoyatuma. Elisha akasema, lisikieni neno la Mungu. Akida akakataa kusikiliza neno la Mungu. Wakoma wakasikiliza. Kwa sauti ya neno iko ndani ya neno. Neno la Mungu limebeba makusudi ndani yake. Unaposikiliza sauti ya neno, inakuwezesha wewe kujua kusudi la Mungu ndani ya neno hilo. Kwa hao wakoma wakalibeba neno. Kwa walipokuwa wanakwenda ni neno linakwenda. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno akavaa mwili akaja kwetu, tukauona utukufu wa Mungu, Utukufu wa Mungu tuliouona, tuliliona neno. Kwa wale wakoma hawaendi kwa ukoma wao, wanakwenda kwa neno lile waliolibeba. Kwa hapa ninapohubiri, sihubiri mimi, linahubiri neno. Kwa lile neno ambalo Mungu amenipa ndilo liko mbele yako sasa, linahubiri. Kwa ndani yake limebeba makusudi. Kwa niliposoma haya maneno Yeremia 1:12, Bwana anasema analiangalia neno lake. Bwana analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa neno lile ndilo analoliangalia. Kwa wale wakoma wakabeba neno, wakabeba sauti ya neno, ikawapa kusikizishwa. Ukipoteza sauti ya neno na ukashika neno pasipo sauti ya neno, hautasikilizwa. Kuna watu wengi wanajua maandiko lakini hawasikizishwi kwa sababu hawana sauti ya neno. Kwa hiyo ukipoteza sauti ya neno, unakuwa umepoteza kesho yako. Eneo hili unahitaji utulivu sana, kumwomba Mungu akufadhili ili uwe na sauti ya neno. Wakoma walibeba sauti ya neno. Na ukitaka kujua ni sauti ya neno, wakoma hawakukisikia kishindo. Kishindo kilisikiwa na maadui. Biblia inasema Bwana aliwasikizisha ule mwenendo wa wakoma ule. Wale maadui ndio walikuwa wanasikia. Ti, kumbe hawa jamaa wanatembea na vigutu vyao. Ni wale wale wakoma. Ukiwauliza wale wakoma wanne kwamba wana kishindo, watakushangaa kishindo kipi? Hawajawahi kusikia kishindo wakoma. Kilikuwa kiwahusu. Wakoma hawakukisikia kishindo. Ngoja nisome, naona watu wananishangaa. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami. Wakoma wanapotembea, neno linatembea. Wale ambao ni maadui wa neno wakaanza kusikia kivumo. Mkoma aliendelea na safari yake. Kuna dada mmoja aliwahi kunifuata, mchungaji, naomba uniombee nirefuke. Nikaambiwa leo nakurefusha kiroho, uanze kuona mbali, kielimu uone mbali, kibiashara uone mbali, kindoa uone mbali, lakini kimo ni kile kile. Kwa wakoma walibaki ni wakoma. Wakoma wakasikizishwa. Anayesikia ni yule aliyewekwa kusikiliza. Mimi nikimaliza kuhubiri inabidi niende kumsikiliza mchungaji Katunzi alichokuwa anafundisha leo. Kuna vitu nasema hapa sinavyo pale. Kuna vingine vinakuja hapo hapo. Nikienda kusikiliza, namsikiliza Mungu alivyokuwa anasema kwa kinywa cha mchungaji Katunzi, naandika upya. Kipata nafasi ya kuhutubia, kapata nafasi ya kusema, jirekodi alafu kasikiliza, utashangaa kama ni wewe. Kuna vitu Mungu anavishusha pale pale unapokuwa unaongea, pale pale unapokuwa unafundisha, pale pale unapokuwa unahubiri, wakati unajiandaa ukuwa navyo. Kanuni ya pili itakayofanya Bwana akufadhili, ili Mungu akufadhili na kusikizisha, lazima ndani mwako uwe na imani kipawa, ili igeuze mtazamo wako wa kawaida wa kiimani uliokufanya upoteze sauti ya kusikizishwa. Imani kipawa inageuza mtazamo wako wa ordinary faith, imani ya kawaida uliyokuwa nayo, mtazamo wako wa kiimani uliokufanya upoteze sauti ya kusikizishwa. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 7. Wakoma hawa wanne waliposikia neno la Bwana pale kwenye lango la Samaria, wakasikia ile sauti ya neno, ikawafanya wafanye kikao. Kabla ya neno walikuwa wana mjadala, wakaambiana wao kwa wao, wakasema, tukiingia mjini mna njaa, nasi tutafia humo, na tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Wale ambao sio wakoma, mfalme na majeshi yake wanaogopa majeshi ya Washami, wamejifungia kwenye ngome. Lakini baada ya lile neno la Mungu likazalisha kitu cha pili kwa wakoma, imani kipawa. Imani kipawa ni nini?
Ni imani yenye uwezesho wa kimungu kiutendaji. Watu wengi wana imani ya kawaida, wanamwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. Hiyo ni imani ya kawaida. Imani kipawa ni gifted faith, imani ambayo ina karama na vipawa ndani. Filipo hakuwa na imani ya kawaida, alikuwa na imani kipawa. Anahubiri, anafanya na miujiza. Hiyo ni imani kipawa. Kuna wanaohubiri neno la Mungu wanaishia hapo hapo. Kwa hawa wakoma wakaingiwa na imani kipawa. Imani hii kipawa ni imani isiyoshindwa na chochote. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Imani kipawa haiangalii mazingira ya ukoma. Imani kipawa haiangalii mazingira ya elimu. Imani kipawa haiangalii mazingira ya kimo wala mazingira ya umaskini. Imani kipawa ni wewe na Mungu. Imani kipawa haina vikao vya kutia na moyo. Imani kipawa haina vikao vya kuulizana tuende ama tusiende. Wakoma hawa kwa mujibu wa Biblia ni watu waliokataliwa. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Walisikia sauti ya neno. Katika Israeli mtu mwenye ukoma alitengwa, hakuruhusiwa kuchangamana na watu wengine, na alikaa kwenye nyumba yake mwenyewe na kuwekwa kwenye malango ya nje. Kwa hawa watu wenye ukoma walivaa nguo zilizoraruliwa, wala nywele zao hazikuchanwa, lakini waliambiwa kila wanakopita waseme wao ni wanajisi. Lakini waliposikia neno na sauti ya neno hawakuangalia unajisi wao. Kwa wakoma wanne hawa hawakuwa na sauti katika mfumo wa maisha yao kutokana na ukoma wao. Maana yake walishapoteza hope ya kimungu. Lakini waliposikia sauti ya neno la Mungu wakapokea imani kipawa ambaye iligeuza ukiri wao wa kiimani. Sauti ya neno inageuza ukiri wa mtu. Kwa neno likija kwako na ukasikia sauti ya neno, mtazamo wako utabadilika, fikira zako zitabadilika, mawazo yako yatabadilika. Badala ya kusema siyawezi, utasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Imani kipawa alikuwa nayo Ibrahim. Waebrania 11:8-12. Biblia inasema kwa imani Ibrahim alipoitwa akaisikia sauti ya neno la Bwana iliyomuita, akatoka wakati ajui anakokwenda. Biblia inasema kwa sababu alimwamini yule aliyesema kwamba aweza kuyatimiza yote aliyoyasema. Bwana alimwambia Ibrahim toka, akatoka. Wakoma wakatoka langoni. Waliposikia sauti ya neno ikawapa imani. Kutoka ni imani. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 5. Basi wakaondoka. Watu gani? Wenye ukoma. Inawezekana mama, baba, umekuwa na tabu zile zile kwa sababu hujachukua hatua ya kuondoka. Pale kwenye lango la Samaria kulikuwepo na neno, haikuwepo chakula. Bwana anapolileta neno, maana yake likupe miguu, maana yake likupe hatua za kiimani za kwenda. Kwa bahati mbaya watu wengi wanalisikiliza neno lakini hawasikilizi maelekezo ya neno. Neno linasema kesho chakula kitauzwa hapa kwenye mlango wa Samaria. Swali la pili, chakula kiko wapi? Kwa Bwana akisema nitakubariki, swali la pili, baraka ziko wapi? Bwana akisema nitakuinua, ngazi ya kuinukia iko wapi? Kwa Bwana anaweza katamka neno moja, mwanangu nitakuinua, alafu naona kaa pale pale umekaa. Lazima uelewe Mungu anaposema kuinua, kuna mfumo ulikushusha, ndiko unatakiwa uende ukainukie huko. Kwa unaona wakoma wanatoka. Kitendo cha wakoma kutoka, kitendo cha kutoka, walikuwa wanaenda wapi? Kwenye kambi ya chakula. Na wewe toka, nenda kwenye kambi ya biashara. Toka nenda kwenye kambi ya kilimo. Toka nenda sokoni. Toka nenda shuleni. Toka nenda kwenye mifumo iliyobeba vitu ambavyo unavihitaji, unaviona viko kule, nenda huko huko. Hautaenda wewe, Mungu atakusikizisha. Wangeendelea na kukiri ukiri wa imani kwamba kesho tunakula kwa jina la Bwana, wanazunguka pale pale, mwanangu, Mpaka asubuhi wangekula vumbi. Imani kipawa inakupa uwezo wa kwenda ambako singeenda kwa hali ya kawaida. Ukikosa imani kipawa ni sawasawa na kutokuwa na imani. Hakikisha imani yako inakuwa empowered, inakuwa na kipawa. Bwana anasema Zaburi 22 atakuletea msaada kwenye nini? Kwenye imani. Kwa imani kipawa ndiye anayepokea msaada. Luka 17:5. Wanafunzi wa Yesu wakamwambia mwalimu, tunaomba tuongezee imani. Kwani walikuwa wanataka imani ya pili? Maana yake tunataka utuongezee kipawa. Una imani lakini ni butu. Wakaomba waongezewe imani. Maana yake imani yao iwe na kipawa. Walikuwa na imani ya kawaida, imani ya kumkiri Bwana, lakini walipoona wanapwaya wakamwambia Mungu, tuongezee imani. Maana yake unaomba Mungu akupe ability to do, uwezesho wa kufanya, uwezesho wa kutenda, uwezesho wa kumiliki kiimani. Kwa wakoma walipokea imani yenye kipawa, wakachukua hatua ya kwenda. Bwana akaisikizisha imani yao wakati wanaenda. Walipoondoka kwa imani, Mungu akaanza kuwasikizisha. Kila hatua wanayoenda wanasikizishwa. Wakienda Kariakoo wanasikizishwa, wakienda Mbeya wanasikizishwa, wakienda Iringa wanasikizishwa, wakienda kwenye biashara wanasikizishwa. Kila walipokwenda walisikizishwa kwa sababu walichukua hatua. Na wewe ukitaka Mungu akusikizishe, chukua hatua. Imani pasipo matendo imekufa. Kuna Wakristo wengi wamekufa kwa imani. Wana imani zilizokufa. Our practice. Kumbukumbu la Torati 28:1-12. Utakapoisikia sauti ya neno, sauti ya Bwana Mungu wako, maana yako utakaposikiliza neno, sauti ya neno na kutenda, imani kipawa. Na kutenda ndiyo imani kipawa, sawa sawa na neno ulilolisikia. Bwana anasema nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo. Kumbe lazima utoke na lazima uingie. Nitakubariki utokapo, maana yake nitakusikizisha unapotoka, nitakusikizisha unakokwenda. Kwa wajibu wako na wajibu wangu ni kutoka na kwenda wapi ambako Mungu amesema uende. Bwana atakapofanikisha hatua zako, hakikisha upotezi lengo. Neno la Mungu aliloleta kwako lina lengo. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 8. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, wakaingia katika hema moja, wakala na kunywa. Kwa lengo ilikuwa ni kufuata chakula, sio kupona ukoma. Kwa walipofika kwenye kituo wakakuta chakula, wakakaa, wakala, wakanywa. Sasa watu wengine Mungu anapowafanikisha, wakishafika kule wanapoteza lengo. Wewe umeambiwa nenda kwenye kambi ya Washami kuna chakula, kale. Kama Bwana amekupa kazi, jua kwa nini amekupeleka kwenye kazi hiyo, mengine uliyokuta kuachana nayo. Biblia inasema wazi wazi, ukiona mafanikio yoyote yanakuondoa kwenye lengo la kuabudu Mungu, jua una mwisho wa anguko lako umefika. Watu wengi wakifanikiwa wanapoteza lengo. Akifika kura na kura mpaka anavembewa. Hawa wakoma wanne walipofika wakara, walifuata chakula. Kumbukumbu la Torati 8:1-18. Bwana anasema utakapokuwa umefanikiwa, umejenga nyumba nzuri na ukaa humo ndani, moyo wako usije ukatukuka ukamsahau Bwana Mungu wako. Leo watu wengi wakishapata chakula na ibada wanaacha. Mtu alikuwa mwaminifu katika ibada, ghafla unashangaa anapunguza ibada, anajifanya yuko busy, kumbe hamna lolote, viera vimemtembelea. Alikuwa ni mwana maombi moto moto, anakesha, sasa hawezi kukesha, anakula milo 8, tumbo ndi. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 19. Kanisa la Laodikia lilipoteza uaminifu wake kwa sababu ya mafanikio. Wanamwambia Mungu, sisi ni matajiri, hatuhitaji kitu chochote. Ukiona mafanikio ya kimungu yanakuondoa kwa Mungu, fahamu anguko lako liko mlangoni. Mimi nimeanza kukesha toka mwaka 91.
1991 mpaka leo nakesha. Ukiona Ijumaa mimi sipo kwenye maombi, jua nimesafiri. Sijawahi kulala mimi Ijumaa toka mwaka 91. Lakini wewe ukitembelewa shilingi 200 tu basi unalala mguu juu kabisa. Tajiri wewe, tajiri wewe. Biblia inasema siri za Bwana ziko kwa wamchao. Kama Mungu alikufanikisha kwenye engo fulani, usiache hiyo engo. Kama ulikuwa unakesha kama mimi ukafanikiwa, usiache. Analiambia kanisa la Efeso, umeacha upendo wako wa kwanza. Kanisa la Efeso lilipofanikiwa likaacha upendo, likafa, halipo. Ukienda Uturuki, yale makanisa 7, hakuna kanisa, kuna magofu. Why? Walipoteza kitu cha Mungu. Wengine walijivuna walipopata dhahabu, wengine walijivuna walipopata fedha, wakasema hatukuhitaji Mungu. Wakoma walipofika kwenye kituo. Biblia inasema wakara, na maandiko yameweka mkato, hayasema wakavembewa, wakara tu. Bwana akikupa chakula kula, lakini usivimbewe. Usilewe mafanikio, usilewe fedha, usilewe chakula. Katika chakula unachokula usimdhihaki Mungu, bali mtukuze Mungu. Wewe dada uliolewa ukiwa unafanya huduma, usiache huduma. Wewe kaka ulionekana kwenye huduma, huyo mama akakupata, endelea na huduma pamoja na kupatwa na huyo mama. Lakini mtu anakuambia mimi nimeoa, mimi nimeoa, nani ambaye hajaoa? Wakoma wakara hawakupoteza lengo. Nimetoa mfano nikasema, ukimuona simba anawinda kundi la nyumbu, akianza kumfukuza nyumbu au swara, anafukuza yule yule. Hata mwingine angejitupa chini, ageuki yule aliyemlenga mpaka ampate. Hata akimkosa ndiye anaanza kujipanga upya kuangalia vinyumbu vingine kama vipo. Maana yake simba hufanikiwa kwa sababu analenga malengo. Na wewe ili ufanikiwe lazima uwe na focus. Ukipoteza shabaha, huna unakokwenda. Una cheo Mungu akupandisha, kazini kwako wewe ndio bosi, kanisani mtumishi wa Mungu. Sio ukasema mimi ni manager, mimi mkurugenzi, siwezi kudeki choo au siwezi kupanga kiti, siwezi kupangusa kiti, siwezi kufagia kanisa. Unamdengulia Mungu namna hii. Daudi akamwomba Bwana, akamwambia Bwana, naomba usinipe chakula kingi wala usinipe kichache, nisije nikashiba sana nikakuasi, nisije nikawa na maskini sana nikaiba. Na wewe inua mikono tuombe maombi haya. Sema, Bwana, usinipe chakula kingi mpaka nikaasi, wala usinipe umaskini mpaka nikakufuru. Bwana, nipe kwa kipimo unachoona kinanistahili, ili katika kipimo hicho ni kuabudu wewe, ni kuishie wewe mpaka mwisho. Makofi. Selemani alipofanikiwa akaoa wanawake 700. Selemani alipofanikiwa akaongeza nyumba ndogo 300. Akawa na wanawake 1000 baba. Wakamkengeusha. Kila mwanamke aliyekuja alikuwa anakuja na mzimu mmoja mmoja. Kwa Selemani alikuwa na mizimu 1000. Akaijengea miungu ya wake zake vijumba. Kemosh, Bahari Peori. Yani aliabudu kila aina ya Mungu unayemjua, ili mradi kuna binti mloemba kule. Mafanikio ya Suleimani yakamuingiza kwenye moto. Mwisho akaandika kitabu cha Mhubiri, mambo yote ni ubatili na kujirisha upepo. Kwa wewe baba mama ulioko hapa, usiwe kama Suleimani. Mungu amekufanikisha. Ukiwa na huyo mama endelea nayo, usiongeze wa pili. Mungu amekufanikisha ukiwa na huyo baba, endelea nayo, usiende kutafuta chikibobu. Kuna watu wengine wakifanikiwa macho yao yanaanza kwenda kama wanadegedege. Hatulii, macho degedege dege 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 dege, kisa na hela. Anataka alale na kila mtu. Mafanikio ni mazuri sana kwa mtu wa Mungu, lakini omba Mungu akupe kiasi. Self control. Usitawaliwe na mandazi na vitumbua. Usiende mbio kwa sababu wafanyabiashara wenzako wanakwenda mbio na unaenda mbio.
Watu wanaenda night club na umeokoka unaenda night club. How unaendaje night club umeokoka? Night club, night club, club ya usiku. Mungu wa usiku, Mungu giza ndio tunakumwabudu kule. Nasema tu mimi nakwenda nitakuwa nakunywa soda. Night club unakunywa soda night club. Kwamba kule ndo kuna mipango ya mataikuni ya kupanga biashara kubwa kubwa kwenye night club. Si heri uiache hiyo biashara. Sio kila kijiwe ni kijiwe chako. Sio kila kijiwe ni kijiwe chako. Sio kila biashara ni biashara yako. Nyingine biashara ya giza, acha, acha tamaa kufanya kila biashara. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, sema amina. Wala kusimama katika njia ya wakosaji, sema amina. Wala kuketi barazani pa wenye mizaha, sema amina. Bali sheria ya Bwana ndiyo mpendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa ni marufuku Mkristo, mtu wa Mungu, kwenda kwenye vijiwe vya mashetani. Kanuni ya 4, ili Mungu akusikizishe, jiwekee akiba ya kiuchumi, usile vyote, wala usitapanye mapato ambayo Mungu anayapitisha kwenye mikono yako sasa. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 8. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, wakaingia katika hema moja, wakala na kunywa mkato, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakaficha. Wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakaficha. Neno kuficha maana yake kuweka akiba. Kwa hawa wakoma wanne walienda wakala, wakanywa, kisha wakaweka akiba. Chakula ambacho Mungu anakupa leo, mapato, sio kwa ajili ya leo tu. Ndani ya chakula chako cha leo kuna na chakula cha kesho. Kwa hakikisha unapokula na kunywa, weka akiba ya kesho. Kwa hawa wakoma wakaficha dhahabu, wakaficha fedha na mali nyingine, maana yake wakaweka akiba. Kwa Mungu anapokulisha leo, sio kwa ajili ya leo, anakulisha leo kwa ajili ya kesho. Fungu unalopata leo, mshahara unaopata leo, biashara unayopata leo, faida unayopata leo, ndani yake kuna kesho yako. Wafalme wa Kwanza 19:4 mpaka 8. Utamuona Elia Mtishbi. Kipindi hiki amechoka nyanga nyanga, kapoteza mwelekeo wa utumishi wake, anamuomba Mungu afe. Mungu alichokifanya hakumuua. Bwana akamletea chakula. Elia akaambiwa inuka ule, akainuka. Wakati anainuka anakuta mkate na gudulia la maji. Akala, akanywa, akalala. Chakula cha siku. Akalala, akaamshwa tena. Elia, inuka ule. Chakula cha pili kina masharti. Akaambiwa inuka ule unywe, maana safari iliyoko mbele yako ni ndefu mno. Biblia inasema akainuka, akala, akaenda kwa nguvu ya chakula kile siku 40. Kwa chakula cha kwanza ni chakula kwa ajili ya mkate wa kila siku. Chakula cha pili ni chakula cha akiba. Kwa kwenye chakula chako, kwenye menu, kwenye mshahara wako, kwenye mapato yako, kuna daily bread na kuna akiba. Elia akala, akalala, akaamka, akaamshwa mara ya pili, akaambia hiki cha pili hiki mwanangu cha maisha. Alipoinuka akapewa chakula cha pili. Hiki ndicho naita chakula chenye uchumi akiba. Chakula cha pili kimebeba kesho. Siku 40, miaka 40. Akatembea kwa nguvu ya kile chakula, akatembea kwa nguvu ya ile biashara, akatembea kwa nguvu ya yale mapato, akatembea siku 40. Uwezesho uliwekwa ndani ya chakula. Kwa Mungu tunapomuomba akufadhili, maanake atakuletea msaada kwenye kipato chako cha kila siku. Anakwenda kukiempower, kukigeuza kiwe ni kipato cha akiba. Inuka ule ya kwanza ni kipato cha kawaida. Inuka ule wa pili ni kipato akiba. Kwa lazima kanisa tuwe na mfumo wa kuweka akiba. Lazima kanisa tuwe na mfumo wa kuweka akiba. Tusile vyote wala tusitapanye mali. Kwa hili Mungu akusikizishe, Kuna kweli zifuatazo. Kweli ya kwanza, usile vyote. Kipato chako unachokipata kiwe kidogo kiwe kikubwa, ndani yake weka akiba. Mithali 6 mstari wa 6 hadi wa 8. Biblia inasema mtafakari chungu hana akida wala kiongozi, lakini ujiwekea akiba wakati wa mavuno. Baba, mama, una nguvu leo unaenda kazini, weka akiba, ndio wakati wa mavuno. Utazeeka huwezi kwenda kazini, weka akiba sasa. Kujifunze wana wa Mungu kuweka akiba, na kama una akiba ni dhambi. Usitapanye mali, usitapanye mali. Kipato unachopewa hakikisha unapunguza matumizi yasiyo ya lazima. Kuna watu hapa wana miemko, wana matumizi yasiyo ya lazima. Hapitwi na fashion ya nguo, hapitwi na fashion ya nywele, utafikiri mwana mitindo. Marko sura ya 6 mstari wa 34 hadi 44. Hapo naona Yesu, walikuwepo samaki na wale mikate, akaibarikia ile mikate ikaongezeka, wakaopewa watu wapatao 5,000 wakala. Biblia inasema walipomaliza kula, Yesu akawaamuru waokote masazo, reserve, masazo, reserve, kwa lugha nyingine akiba. Wakaokota masazo vikapu 12. Watu waliolishwa wale walikuwa wanakula kwa sababu vipo wanamwaga. Aliyevileta akaanza kuvikusanya tena. Inawezekana kwenye familia yako na waraji tu, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa nani, wako pale kama unafikiri unaendesha shule. Kwa usilazimishe. Biblia inasema mtu atamwacha baba na mama yake, ataenda na mkewe. Ndugu zako wanatafuta nini kwenye ndoa yako? Andiko umelipata wapi? Kijana ameoa, binti ameolewa, wanakaa wawili. Unapooa kijana, binti unapoolewa, nenda wewe. Huyo kijana akuoa familia na huyo dada akuolewa na ukoo. Mnaleta matatizo mengine, watu wanakaa wamevimbiana mpaka wanaenda jehanamu wamevimbiana. Mtu amebanwa, hana mahali pa kupumulia. Umejaza watu usigi nani nani, wa nini? Kama mdogo wako msaidie akiwa kwenu, kama ni mama yako msaidie akiwa kwao. Pande zote mbili ngoma draw. Ukiacha wa kwangu na wa kwako wabaki. Maana wajua nyinyi upande wenu mnaleta, upande wa kwetu wachawi. Baba yangu mbaya, mama yangu mbaya, mama yako mzuri. Unaambia mama yangu mchawi wakati wewe mwenyewe nimekuonaje? Si mama akaniroga vizuri mpaka amekuona wewe. Kwa mama angekuwa anaroga ningekuonaje? Kaniroga vizuri. Bwana mimi sina ajenda. Ukiniambia mama yangu mchawi ndo nakunywa maji. Sipotezi muda wa kuanza kumnunia mama yangu. Na mama yangu, mama yangu. Huwezi ukamrogesha mama yangu na ukamrogesha baba yangu nikakubali. Karogeshe wa kwako. Akikaa nyumbani kule mtakatifu, ukimleta kwenye nyumba mchawi anaanza kumuota. Kumbe anataka aondoke. Hamjaelewa? Watu wanaotaga ndoto nyingine za mazingaombwe. Tuulize sisi ambao tulichumbiwaga kanisani. Binti analala anakufuata na barua anakuambia nimekuona kwenye ndoto, naambia tulia na mimi nitakuona baadaye. Mimi niliandikwaga barua mchumba, barua ndefu kurasa 6, kaniona. Na mimi nikamwambia usipate taabu, nikikuona nitakwambia. Mpaka leo sijawahi kumuona. Anakutamani tu. Anatamani aolewe na wewe, anaingia kwenye mambo ya kiroho. Si ungesema tu bwana I love you so much. Kwa usitumie mali vibaya. Kwa mojawapo punguza matumizi yasiyokuwa ya lazima. Unapokuwa naanza maisha jipange. Kwa Yesu akasema okoteni masazo. Lazima tuwekeze akiba. Kweli ya tatu, wekeza akiba kwenye mfumo faida. Usiweke akiba yako kwenye kibubu, weka akiba yako kwenye mfumo faida. Luka 19 mstari wa 12 hadi 27. Biblia inamtaja mtu mmoja anaitwa Kabaira, mwekezaji. Aliwapa watu mitaji kwa kadiri ya uwezo wao. Lakini katika wale waliopewa mtaji, mmoja akauchukua ule mtaji akautia kwenye kibubu. Yule aliyekuwa amempa mtaji aliporudi, huyu bwana akaanza maneno ya kejeli. Najua unakusanya usikotawanya, unavuna usikopanda. Akamwambia sawa, sio tatizo. Ungechukua fedha yangu iliyo yangu, ungeipeleka kwa watoa riba. Kwa anapotaja riba maana yake profit, faida. Kwa lazima uweke akiba yako kwa watoa faida.
Wakaficha wapi? Kwa watu wa faida. Wakaficha wapi? Kwa watu wa riba. Bwana anataka tuwekeze kwenye mfumo unaotengeneza faida, sio hasara. Kwa hiyo usizike akiba yako kwa kuiweka kwenye kibubu. Wekeza kwenye taasisi zinazotoa faida. Mhubiri sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 6. Bwana anasema tupa chakula chako usoni pa maji. Maana yake weka akiba, maana utakiona baada ya siku nyingi. Wagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Kama vile wewe usivyojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwa mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni isizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii ama ni ile, ama zote sawa sawa. Unapoweka akiba, akiba yoyote inatawaliwa na sheria ya muda. Anasema tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Maana yake huo ni muda. Kwa unapoweka akiba usiwe na haraka. Unaweza ukaweka akiba ya miaka 10, ukaweka akiba ya miaka 20, ukaweka akiba ya miaka 30, zote ni akiba. Nilipotaka kujenga hili kanisa niliweka akiba miaka 8. Kwa miaka 8 nakusanya hela ili nipate hili jengo. Mbona sikusema Yesu anarudi kesho nitapanye hela? Kwa anasema weka akiba na uweke na muda wa akiba. Usiweke akiba kesho unaondoka na shoka. Oh, mimi na vichomi nataka hela yangu. Hakuna kitu kama hicho. Kama ni miaka 7 ni miaka 7. Kama ni miaka 8 ni miaka 8. Uwe na kichomi usiwe na kichomi, uwe na mafua usiwe na mafua, akiba haiguswi. Kwa mweka akiba lazima uwe na adabu. Ndio maana vibubu vyote vimeishiwa kupigwa mashoka. Funguo unaziacha huku, unatafuta na nyundo na nini na bisibisi. Umekitengeneza kibubu mwenyewe. Funguo kazikabidhi kwingine. Na wewe mwenyewe tena umegeuka umekipiga nyundo. Kibubu hakijawahi kuweka akiba. Kwa sheria inataka uweke kwa watu wa riba na uweke na muda. Sheria ya pili ni mstari wa 2 Mhubiri. Ugawe sehemu, uwagawie watu 7 hata 8. Mhubiri 11:2. Uwagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalo kuwepo juu ya nchi. Gawa akiba yako, wekeza sehemu 8 muhimu. Ziko sehemu 8 ambazo ni lazima mtu wa Mungu awekeze. Sehemu ya kwanza, nunua ardhi, wekeza kwenye ardhi. Ardhi ina tabia ya kupanda thamani, sio kushuka thamani. Hata kama ni kijijini kwenu, nunua ardhi. Hata kama ni mjini, nunua ardhi. Hata kama ni Mwanarumango pembeni mwa mji, nunua ardhi. Tabia ya ardhi inapanda thamani. Mithali 31 mstari wa 10 na wa 16. Anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Mstari wa 16. Uangalia shamba akalinunua. Shamba maana yake ardhi. Dada, nunua ardhi, sio kipande cha ardhi, nunua ardhi. Usilazimishe kununua ardhi ambako ni kwenye mbanano. Nenda nje ya mji. Kaka, nunua ardhi. Hata kama ni huko ambako unaona leo hakuna watu, nunua. Tabia ya ardhi inapanda thamani, haipungui thamani. Hizi hela za kugeuzia kwenye mfuko mwanangu, hata ungeweka milioni 10 hapa kuja kufika kesho kutwa hakuna. Kwa ardhi ni sehemu ya kuweka akiba, nunua ardhi. Huyu mke mwema alinunua ardhi. Wanawake wangapi hapa ambao wana ardhi? Ni wachache. Weka aina na kipande cha na ardhi uwe nayo. Weka aina, nunua shamba, ndio sifa za mke mwema. Kwa unawekeza kwenye ardhi, unaficha akiba yako kule, unatulia. Hauna hela lakini una ardhi. Lakini hizi hela za kutia kwenye pochi zitakwambia ubadilishe mitindo ya nywele. Sizimo kwenye pochi, sikia amigo chips unaenda unabadilisha. Amshungushungu unaenda unabadilisha. Yaani unakuwa na nywele za kila aina. Kwa huyu mama huenda akanunua shamba. Kwa lazima mtu uliyeokoka uwe na shamba. Kama hauna, anza mkakati. Sehemu ya pili ya kuwekeza, wekeza Kwenye kununua hisa za makampuni mbalimbali yanayotengeneza faida na kugawa faida. Mithali 31 mstari wa 24 anasema hivi: hufanya nguo za kitani na kuziuza, wapa wafanyabiashara mshipi, nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Kwa Biblia inasema uwapa wafanyabiashara mshipi. Mshipi maana yake mkanda. Kwa ile akiba yako unaifungamanisha kwa wafanyabiashara, taasisi zinazouza hisa, unakuwa ni mkanda wao. Anaposema mkanda, maana yake ni akiba. Unawapa wafanyabiashara mkanda, mshipi, orufufu. Kwa hapa unapokuwa na hisa, unawapa wafanyabiashara mshipi, wao wanaenda kutengenezea faida, watakupa gawio. Kwa yako makampuni mbalimbali utayasoma kwenye vitabu vya Miriam Busara huko, na utamtafuta na Busara ndiye anajua mambo hayo ya hisa, anaweza kukusaidia. Lakini mimi kazi yangu nafundisha kutokea kwa wakoma. Waliweka akiba wakaficha. Walificha wapi? Kwenye makampuni ya hisa. Wale wakoma Wafalme wa Pili 7:8 wakaficha, waliweka akiba. Wakoma wala wakuwa wajinga. Sehemu ya tatu ya kuwekeza, wekeza akiba yako kwenye mfumo unaoitwa vipande. Vipande ni mfumo wa kiuchumi ulioko kwenye nchi yetu ambako watu wanawekeza wanapata faida kama vile UTT. Sisi hapa tumewekeza UTT, tunaitwa wajenzi wenye hekima. Kwa hapa tunakusanya fedha yetu kama wajenzi wenye hekima na tumewekeza sisi eneo hili la vipande. Mwaka jana tumeweka milioni 41 na mwaka huu tunakusanya tunaweka. Tukakubaliana kwa miaka 7, tukajipa jina la wajenzi wenye hekima. Tunakusanya mtaji wetu kwa pamoja kama kanisa, kama taasisi. Tunaweka kwa pamoja, tunamiliki kwa pamoja kama kanisa la mahali pamoja. Tulifanya hivyo na tunaendelea kufanya hivyo. Kitabu cha Mithali 31 ule mstari wa 18, uona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku, anaweka akiba. Mstari wa 14, anafanana merikebu ya biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Maana yake unapowekeza kwenye mifuko kama hii inayotengeneza faida kila mwaka, kila mwezi wanatupa gawio. Sehemu ya 4 ya kuwekeza, nunua fedha za kigeni. Mithali 31:14 anasema anafanana na merikebu ya biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Fedha za kigeni hizo. Kwa fedha za kigeni kama vile dola ama paundi zina tabia ya kupanda thamani, huwa hazishuki. Kwa badala ya kuwa na akaunti za hela ya kawaida hii ya kwetu, unakuwa na dola. Kuwa na akaunti ya dola. Leo hii ukiweka akiba yako dola labda 100,000 au dola 200,000, huwezi ukajisikia kama milionea. Lakini ukichukua dola 200,000 ukazidisha mara 3,000 ni milioni 600. Ukiwa na milioni 600 kwenye benki, yani unatembea na mikono umefanya hivi, tajiri. Kumbe dola 200,000. Kwa dola inakupa kujihisi kama hauna hela, lakini unazo. Lakini inakupa pia adabu. Huwezi ukaenda kuchukua dola kunywa soda kwamba leo najisikia kiu ya Coca-Cola baridi au Pepsi. Unaenda unachomeka ATM kutoa dola unywe soda. Huwezi kufanya kitu kama hicho. Dola inatumika kwanza, unakuwa unasikia uchungu. Ulinunua kwa gharama kubwa, halafu unaichange kwa gharama ndogo kuila. Utakuwa unasikia uchungu wa kufa. Kwa hiyo huwezi ukaitumia. Inakupa adabu ya kutomisuse, kutokuwa na matumizi mabaya. Kwa mimi nilinunua dola. Nilikuwa napata kasadaka nanunua dola. Napata kasadaka nanunua dola. Napata kasadaka nanunua dola. Siku tunatakiwa kununua hili jengo, nilitoa dola 150,000. Hili jengo hili dola 150,000. Nilikuwa na uwezo wa kukaa kimya kwamba hakuna. Kaendelea kukaa ukumbini. Kwa miaka 8 nanunua dola. Kwa hiyo miaka 8 nimenunua dola. Na wewe miaka 8 nunua dola. Anza leo mwaka wangapi, nenda kuja kufika 30 na ngapi, una miaka mingapi? Ukipata hela ndogo, dola moja sasa na shilingi 2000 na mia ngapi? Kanunue dola moja moja unaweka kwenye akaunti yako. Kuna shida gani?
Sehemu ya 5, wekeza kwenye nyumba za kupangisha. Jenga nyumba, jenga miji. Uwe na nyumba sio moja, uwe na majumba, unapangisha, unapata kodi. Ni eneo pia mojawapo ambalo unaweza ukawekeza hela yako, kwa sababu nyumba ilipojengwa panapanda thamani, ni kwenye ardhi. Unaweza ukawa unapangisha, lakini baadaye ikatumika nyumba yako kama dhamana benki, ukakopa, ukafanya biashara, inakusaidia. Kwa lazima kuwekeza kwenye maeneo kama hayo. Mithali 31:27, uangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Huyu mama mke mwema alikuwa na watu wa nyumbani mwake, anawaangalia. Maana yake yeye alikuwa mwangalizi, ana nyumba zake, anaangalia. Hajasema anaangalia watoto wake, anaangalia watu wa nyumbani mwake, wapangaji. Kwa lazima uwe na wapangaji dada. Leo napanga, kesho jenga nyumba za kupangisha. Ya sita ya kuwekeza, wekeza akiba yako kwa kununua dhahabu, yani vitu vya thamani. Hii wanatumia system Wahindi sana. Unaweza kumkuta Muhindi ana dhahabu zake, ana cheni lake, ana mabangili yake ya dhahabu. Wewe unafika anatunza mabangili na cheni, kumbe ile ni utajiri ametoka nao nyumbani kwao. Kwa system hii wanaitumia Wahindi. Lakini wafalme wote duniani wana akiba ya dhahabu. Wafalme wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14 na 15, Sulemani alikuwa na akiba ya dhahabu. Lakini hapa kuna biashara ya dhahabu inafanyika. Kuna masoko ya madhahabu. Unaweza ukaenda sokoni ukanunua dhahabu kwa halali na ukaificha. Wanauza dhahabu vipande vile ambavyo vimeshatengenezwa. Unaenda unanunua, unaweka akiba ya dhahabu baada ya kuweka hela. Ukienda kwenye mabenki makubwa kama benki yetu kuu, wananunua dhahabu kama akiba ya nchi. Kwa kumiliki dhahabu sio dhambi, ni mfumo wa kibiblia. Dhahabu ina tabia ya kupanda thamani. Almasi inapanda thamani. Madini haya ya Matanzanite yanapanda thamani. Nunua umiliki. Hawa walikuwa ni wakoma, hawakuangalia unajisi wao wala ugutu wao. Wakabeba dhahabu, wakabeba fedha, wakaficha. Hivi wanafichaje dhahabu na fedha kama walikuwa waijui? Wakoma hawa wakasema, da, shughuli safi hapa. Wakaona tofali la kwanza wakaweka, tofali la pili wakaweka, wakatulia. Waliweka akiba ya dhahabu na fedha. Wafalme wa pili sura ya 7 mstari wa 8. Ayubu 28 mstari wa kwanza anasema kuna shimo wachimbako dhahabu. Mimi leo sihubiri umaskini wako, nahubiri utajiri wa Mungu wetu. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Waza kumiliki dhahabu, waza kumiliki fedha. Na mimi siku moja naomba Mungu anisaidie niwe na kitofali kimoja angalau. Ya saba, wekeza kwenye kilimo, kilimo biashara. Mithali 26:16b anasema uangalia shamba akalinua, na kwa mapato ya mikono yake upanda mizabibu. Huyu mama alinunua ardhi, hakuiacha hivyo hivyo poli, akapanda mizabibu. Sisi huku utapanda pamba, utapanda kahawa, utapanda vitu vinavyolimwa kwenye hayo maeneo. Kwa ni lazima tuwe na mtazamo wa kuwekeza kwenye kilimo. Bado Tanzania kuna ardhi kubwa. Juzi nilikuwa Mbozi kule Songwe, ardhi yao nzuri. Napita kwenye mapori mpaka roho inatetemeka hivi. Mashamba ya kahawa yako madogo madogo sana. Kahawa kule inaota kama nini. Nikamwambia Mungu, narudi Songwe. Nitakwenda kama mwekezaji, lazima nipate ardhi pale, nilime kahawa. Ukilima kahawa eka 300, ukafanikiwa ukapanda eka 300 vizuri, baada ya miaka mitatu na milioni 800. Ukalima eka 300, kulima eka moja unaweza ukatumia shilingi 70,000 kwa trekta. Unatumia milioni 21. Weka na nyingine 10 za kupanda na nini. Hata kama utatumia milioni 40. Wakati umepanda mwaka wa kwanza, panda na mahindi. Ukipanda mahindi heka 300 hela yako inarudi. Wakati umepanda mahindi, panda na karanga. Ukipanda karanga heka 300 hela yako imerudi. Wakati umepanda karanga, panda na maharage. Ukipanda maharage heka 300 hela yake imesharudi kabla hujaanza kuvuna kahawa. Aliyeturoga ni nani? Unakuta mtu analia njaa na ardhi ipo. Mapori yanafugwa. Nimeenda Israeli kukutana na pori ni nadra. Nimeenda Uturuki kukutana na pori ni nadra.
Maeneo yote ambayo hayana watu yana miti ya mizeituni. Kwa wao wanaweka miti ya mizeituni kwa ajili ya mafuta. Sisi tunafuga ngedere, tunafuga tumbili, tunafuga nyani na vicheche. Wekeza kwenye kilimo, fuga. Wakati unalima huku unafuga. Fuga ng'ombe, fuga vinavyofugika, mpaka sungura fuga. Utashangaa Mungu anayabadilisha maisha yako. Lakini leo hata anayetakiwa kulima anaomba mtaji akafanye biashara. Sio kila mtu hufanya biashara. Kuna wengine mna mpako wa kilimo. Ya nane, wekeza sadaka kwa Bwana. Katika sehemu ya kuwekeza, lazima uwekeze kwenye kingdom of God kwa kutoa sadaka za ufadhili. Unaifadhili kazi ya Bwana. Mungu amekufanikisha, unasimama unajenga kanisa peke yako. Alafu unamwambia baba askofu, naomba unipe mchungaji wa kuchunga hapa. Nimeshamaliza tiles, vyombo, furu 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 furu. Kila kitu kimo ndani. Unakabidhi kanisa kwa Bwana, unaambia nimefadhili. Kijijini ulikozaliwa weka kanisa, umewekeza kwa Bwana. Hiyo ni Luka 12:32 na 33. Kauzeni mlivyo navyo mkatoe sadaka. Jiwekeni akiba. Jiwekeni akiba. Kuwekeza kwa Mungu ni kuweka akiba. Tunataka makanisa kila kijiji, hata ulikozaliwa, ambako unahisi watu pale wanalala na ungo, wanaamka na vibuyu, wewe tupelekee kanisa, tupeleke mtu. Vijana wako wana upako hapa. Wanaingia darasani, wanamaliza, tunawapeleka kwenda kuchunga kanisa. Kienda vijijini makanisa yanaangukiana, watu wanasalia kwenye vibanda, na nyinyi mna hela. Wekeni akiba, sio lazima weke akiba kwa hela kumpa mtu. Jipinde pale mara mpaka weka kanisa. Unajenga kanisa kwa gharama zako. Kama mtu mmoja anaweza akajenga nyumba yake akamaliza, na mtu mmoja anaweza akajenga kanisa akamaliza. Ni maamuzi. Mimi kijijini kwetu pale najenga kanisa peke yangu. Unaweza ukasema kwa sababu wewe ni mchungaji, sawa? Kwani wachungaji wangapi ambao hawajajenga makanisa vijijini kwao? Kwa akiba ya maana, wekeza kwa Mungu. Kuna wengine mmewekeza kwa Mungu, mmesahau kuwekeza na kwenye mifumo. Ndio shida ya wapendwa. Anaweza kana anatoa sadaka nyingi, halafu hana akiba kabisa. Yaani anaweka kwa Mungu, anasubiri Mungu azalishe amletee faida. Lazima uwe balanced. Kwa Mungu unaweka kipande, UTT unaweka kipande, kwa wajenzi wenye hekima unaweka kipande. Sikufundishi utoe ili kama ukuibia. No, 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 no. Kikuibia inanisaidia nini mimi? Nataka wewe na mimi tulingane nguvu. Tuzidiane kwenye mambo mengine, lakini kwenye mambo ya uchumi wewe natamani unizidi. Kufanikiwa kwako ndo kufanikiwa kwangu. Mimi siendi kwenye biashara. Mimi niko hapa. Ndio maana nakesha, naomba kwa ajili yako. Lazima uondoke na Bwana akusikizishe unakokwenda. Mungu wa Israeli akutegemeze. Kwa hayo maeneo niliyoyasema, ukiwasoma wakoma utaelewa. Wale wakoma hawamo kwenye vile vishindo tunavyoimba, wapo kwenye mission nyingine ya kiuchumi. Hakuna sehemu nimewaacha. Walipotoka pale wakatangaza habari njema, jamani, sisi sio najisi, leo tunakuja na habari nyingine. Wakasimama kwenye lango wakasema kuna chakula. Watu wakaacha kuangalia ukoma, wakasikiliza neno. Kuna chakula. Tumeenda kwenye kambi ya Washami, tumekuta kuna chakula. Jamani, mwende mkachukue, mwende mkachukue. Haya, kasome Biblia. Walipowachukua waliwakumbuka. Walirudishwa mlangoni na ukoma wao. Lakini wale jamaa wamekaa mlangoni hawana miguu na wana dhahabu. Mimi leo nina mambo mawili. Jambo la kwanza, naenda kuombea. Ninaposema naombea miguu, maana nyayo za miguu yako, mimi naombea hatua zako. Mungu akusikizishe. Kuna watu mlipoteza kusikizishwa. Sasa hivi hapa, kama kuna wachawi, kama kuna waganga, kama kuna watu wabaya walizima sauti yako, leo tunakwenda kuwashughulikia. Aliyenyang'anywa sauti, aliyenyang'anywa miguu, aliyenyang'anywa nyayo, hatua zake haendi, sasa Mungu anakwenda kupita kwenye nyayo za miguu yako. Utaenda mahali ambapo watu wangedhani huwezi kwenda, lakini wewe utaenda. Jumapili ijayo tutakuwa na ibada. Biblia inasema msichanje chale kwenye miili yenu. Wale wachanja chale, Kazi yao kubwa ni kumwekea mtu alama. Kwa tunapookoka, tusiposimama tukafuta, unaweza ukajikuta vitu vingine unavyovipata vinapita kwenye mlango wa alama ya chale. Nilikuwa namuuliza Mungu, unataka kufanya nini? Anasema zile chale ziliwekwa kama alama. Futa hizo chale, wawekee alama ya Bwana. Ukisoma Ezekieli 9, Bwana anasema nenda Yerusalemu ukawekee alama watu wangu wanaochukia uovu. Kwa maana alama manake ni muhuri wa Roho Mtakatifu, muhuri unaokudhibitisha wewe ni wa Mungu. Kwa tutakwenda kufanya siku ya Jumapili, muache Mungu aitwe Mungu. Unapokuwa unamshughulikia mwanadamu kumfungua, vitu vingine huwa vinadharauliwa kama chale. Lakini nataka nikwambie, hebu omba kwa ajili ya hizo chale. Utashangaa vitu vingi vitakutoka baada ya kuombewa. Chale zinatumika kama mlango wa wachawi. Chale zinatumika kama mlango wa waganga wa kienyeji. Wanakuwekea alama, wanakuwa wanapitisha vitu vyao kwa sababu umewapa damu. Wanapokuchanja wao sifikiri ni burudani, wanaweka alama, wanachukua damu yako. Kwa Jumapili hii tutashinda kushindwa kwa kufuta alama za chale milini mwetu. Lile agano waliloliweka kukufunga utaliona tena kwenye maisha yako. Vile vitu ambavyo vinakusumbua vinapenya penya, vingine uelewi vinatoka wapi, Bwana atakwenda kuvibatilisha. Waliweka agano kwa chale, tutakuwekea alama ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Kwa lile ni jambo ambalo tunalifanya na utashangaa, kwa sababu tunaanza mwanzo wa mwezi. Tutakuwa na maombi ya siku 3 Ijumaa ya kuweka kambi mahali hapa. Anza mwezi na Bwana, lakini point yetu ya Jumapili tunakwenda kufuta chale. Kumbuka kila mwanzo wa mwezi huwa tunaomba ama mwisho wa mwezi. Na kama wewe una chale, yale maombi yanakuhusu. Mwambie Bwana, ili dude walioniwekea mimi nalikataa. Kwa Mungu atakachokifanya, atafanya transformation ya kiroho, ataondoa walivyoviweka, kwa sababu usiposema viondoke, haviondoki. Ukisema viondoke, vinaondoka. Kumbuka Isaya 22:22, Bwana amekupa mamlaka ya kufungua na mamlaka ya kufunga. Mathayo 16:19, Bwana amekupa ufunguo wa kufungua na ufunguo wa kufunga. Kwa kama haufungi na kama haufungui, maana yake utumii mamlaka yako vizuri. Kwa hiyo siku ya Jumapili tutakuwa na zoezi hilo na Mungu utamshangaa. Nimewaza sana, nimefikiria sana, lakini Mungu akaniambia alama. Watu hawa wana alama. Watu hawa wana alama. Huyu ana alama ya chale. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, kila aliye na chale kwenye mwili wake, wewe pepo, katika jina la Yesu, uliyewekewa alama ya chale kwenye mwili wako kama ishara ya umiliki, piga kelele ulipo, achia. Toka, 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 toka. We chale, we chale, toka. Nakufuta, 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 nafuta, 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 nafuta. Kosakaba, tunafuta chale kwenye uso wako, walifunga usiolewe. Chale ya mchawi tunaifuta, chale ya mganga tunaifuta, chale ya maagano tunaifuta, chale ya mabibi tunaifuta, chale ya kipepo tunaifuta, chale ya kijini tunaifuta, chale ya mizimu, inua mikono, tunafuta chale, inua mikono, wananyukwa, piga kwa nguvu, walikuzuilia kwa chale, wamekuwekea alama. Bwana amesema usiwe na chale, alama ya chale inafutwa. Inua mikono, inua mikono, sema ee Yesu, leo ninafuta kila chale ya mganga, kila chale ya kichawi, toka, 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 Toka hiyo alama walioniwekea kwenye uso kono, leo naifuta kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Ukiwa umeinua mikono yako kabisa. Yuko mtu alifungwa nyayo zake, waliweka vizuio, waliweka mazuio kwenye nyayo. Leo ninaiapisha familia iliyowekewa mazuio ya kipepo. Piga kelele kwa jina la Yesu na uachie. Mlisema aendi popote, mlisema aendi popote. Wewe uliyeweka sauti juu ya mtu huyu, ulizuiwa na shangazi yako, ulizuiwa na bibi yako, ulizuiwa na babu yako, ulizuiwa na mjomba wako, ulizuiwa na kabila lako. Wewe uliyewekewa zuio, walizima sauti. Walisema haendi popote, haolewi, haendi popote kwenye biashara, haendi popote kwenye kilimo. Piga kelele ulipo na kuita wewe sauti leo lazima uitike. Ulipolala walikupiga chare, piga kelele roho ya chare kwa jina la Yesu, simba itika. Walizika viatu vyako, walizika nyayo zako, walizika nyayo zako, walikuzoa nyayo kwenye mlango. Piga kelele uliyezolewa nyayo. Leo naita nyayo zao, leo naita nyayo zako, leo naita nyayo zako. Hizo nyayo moto unawaka. Pita kwa kila nyayo, pita kwa kila nyayo, pita kwa kila nyayo, kila aliyerogwa kinyayo nyayo. Leo nakamata nyayo za Wachaga zinaachiliwa leo, nyayo za Wapare zinaachiliwa leo, nyayo za Wakaguru zinaachiliwa leo, nyayo za Wandari zinaachiliwa leo, nyayo za Wafipa zinaachiliwa leo. Baba, tunapindua Bwana, tunapindua Bwana, tunapindua Bwana, tunakataa ukoma. Anza kukataa ukoma, anza kukataa udhaifu. Leo tunapindua, leo tunapindua, tunaondoa uchawi kwenye hatua zako, tunaondoa uchawi. Inua mikono. Inua mikono yako, omba, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako. Tunapindua leo kwa jina la Yesu, tunapindua, tunapindua. Anza kupindua, pindua, pindua, pindua. Inua mikono yako, pindua falme zao, pindua falme zao, piga hizo falme, piga hizo falme, piga hizo falme. Walifunga hatua yako ya maendeleo, piga kwa moto, piga kwa moto. Wamekufanya uwe mtu wa hivyo hivyo. Leo tunapindua hiyo miguu yake, hiyo miguu yake. Waliweka uchawi kwenye hiyo miguu, waliweka uchawi kwenye hiyo miguu, walifunga hatua. Funguka leo kwa damu ya Yesu. Natoa mfupa, fupa wa chui, natoa uchawi kwenye miguu yako. Pindua, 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 pindua hiyo miguu ya watoto wako. Walisema watasoma, walisema hawatasoma, walisema hawatasoma. Leo tunapindua, leo tunapindua. Inua mikono yako, kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu. Walisema huyu hatajenga nyumba, walisema huyu hatagoya nyumba, walisema huyu hatainuka. Hebu inua mikono yako, inua mikono yako, omba kwa imani. Orabakosaka, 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 orabakosaka. Paza sauti yako, jiombee mwenyewe. Una miguu, ombea watoto wako, ombea familia yako. Hebu inua mikono, kemea kwa jina la Yesu. Walikuwekea mazuio, walikuwekea uchawi, walifunga miguu yako, walifunga hatua zako. Leo tunafungua leo. Inua mikono yako. Orabakosaka. Yuko dada, walimwambia hataolewa, walimwambia hataolewa, walimwambia hataolewa, wamekupa miguu ya jini. Leo napiga hilo jini, jini dume likuachie, jini dume likuachie. Anza kulia jini dume, napiga miguu yako na kunyang'anya miguu. We jini dume, we Sharifu uliyeoa huyu mtu, leo nakuondoa. Ulioa huyu dada, pinduka, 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 pinduka. Tunapindua meza yao, tunapindua viti vyao, tunapindua miguu yao. Walikuvisha shera, pindua, pindua. We jini maaba, anza kuachilia, anza kuomba, Panua kinywa chako, ita miguu yako, orabakasaka, mwambie Bwana nisikizishe leo. Orabakosaka, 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 orabakosaka. Piga mikoba yao, inua mikono, hautakwama dada. Bwana akupe kishindo, na piga kishindo, niwe na uwezo katika neno lako. Omba dada, pindua, pindua, pindua hatua zako, pindua, pindua. Waliweka mazuio, Bwana anapeleka damu kwenye miguu yako, kwenye nyayo zako, napeleka damu, damu ya Yesu inapita. Inua mikono, tunaomba. Ita kwa nguvu, ita kwa nguvu, ita kwa nguvu. Hii ni saa yako, hii ni saa yako, hii ni saa yako ya kuomba kwako. Hii ni saa yako, hii ni saa yako ya kuondolewa mateso kwenye miguu yako, hatua zako. Bwana akurejeshe sauti yako, sauti yako usikizishwe. Inua mikono, uliyepoteza sauti yako, mwambie Bwana, sina sauti, nipe sauti tena, nipe mamlaka leo. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.